Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allahu taala tupo katika clip ya mwisho ni ya tatu kuzungumzia tukio la Abdallah Saleh Abdallah. Uhakika wa mambo, Abdallah Saleh Abdallah hapana budi ila kumsamehe tu, maana yeye mwenyewe kakiri, wala tusijali liliyoko moyoni mwake. Yeye na Allah Subhanahu wa Ta'ala watakutana kiamani ili alipwe kwa tauba yake aliyoiomba kwa mujibu wa nia iliyokuweko moyoni kwake. Ila ni challenge kwa wanajamii. Hii ni challenge kubwa, hili tukio la Abdallah Saleh Abdallah. Nimesema ni challenge kivipi? Nimesema hii ni challenge kwa kuwa wanajamii sasa hivi wamefadhilisha sana elimu ya mazingira kuliko elimu ya dini. Lau mtafuatilia CV na background ya Abdallah Saleh Abdallah, huenda hakubahatika kusoma hata chuoni, au yawezekana kasoma chuoni lakini hakusoma elimu ya dini, kwamba ameisoma itikadi, na kuwa miongoni mwa wasomi ni msomi, maana anavyosikika kwenye clips zenyewe anasema yeye ni dokta. Kwa hiyo yawezekana kawa ni dokta as a PhD holder, au akawa ni dokta as tabibu. Almuradi kwa hali yoyote ni msomi. Mimi sina uhakika wapi alikosoma, lakini hoja sio wapi alikosoma, hoja ni background yake katika childhood yake, utotoni, dini background yake ilikuwaje? Enzi za Umar bin al-Khattab alitokeza mzazi mmoja wa wazazi akaenda akamshtakia Umar bin al-Khattab, akamweleza, ya Amira al-Mu'minin, mimi mwanangu keshanipiga hasa, amenipiga. Amir al-Mu'minin akamuuliza, yupo wapi? Mlete hapa atiwe adabu, itakuwaje ampige mzee wake? Alipohudhurishwa kijana mbele ya Umar bin al-Khattab, Umar bin al-Khattab akamtizama tu, kwa kumtizama akapata syntax fulani. Ki syntax ikamuonesha kwamba amuhoji mzee wa mtoto. Akamuuliza, huyu mtoto ulimsomesha chuoni? Baba mtu akajibu, hapana, sikumsomesha chuoni ili asome dini yake. Akamuuliza swali la pili, hapo alipo afanya kazi gani? Baba mtu akajibu, tokea utotoni na amefikia umri huo alipo bale rezima, yeye ndiye anisaidia katika kuchuma Yeye ndiye anayenilelea wanyama wangu, maana kipindi hicho kitega uchumi ni mifugo tu. Umar bin al-Khattab akamweleza yule baba, ilivyokuwa wewe hukumpeleka chuoni, wewe ndiyo sababu ya mtoto huyu kutokuelewa wema wa wazee, birrul walidain, na wamfanya awe yeye ndio mlisha wanyama. Kwani mchungaji mlisha wanyama nini anachokifanya, nini muamala wake baina yake na mifugo kama si bakora? Amezoea kupiga bakora, hukumfundisha elimu ya itikadi, ndio umepigwa. Umar bin al-Khattab ilibidi amsamehe kijana, kasameheka, hakuadhibiwa kwa kuwa amempiga baba yake. Alikemewa kwa mambo mengine kabisa. Maana siyo hoja kwamba mzee wako hakukufundisha dini ndio na wewe ukabweteka, hapana. Kwa hiyo Umar bin Khattab alichokifanya akamkemea kijana kubweteka kwake, na akaonywa adhabu kali iliyoko kiamani endapo hakusoma dini. Maana ukosefu wa kusoma dini ndio unaosababisha watu watovuke adabu, kuikashifu dini, watovuke adabu, kuwapiga wazee wao. Leo imekuwa ni mtihani mkubwa. Unapokwenda kusoma dini watu wanakushangaa, maana waelewa kwamba ukirudi utakuwa huna ajira, hakuna mtu atakuajiri. Kwa hiyo wanakuuliza waenda kusoma ili iwe nini? Lakini inapotokeza misiba kama hii, ndio mtu aweza akajuta. Hivi wazee wa huyu Abdallah Saleh Abdallah walipoziona hizi clips zake, hiyo clip ya mwanzo, walijihisi vipi hasa? Eha, kila mmoja wetu akae makini, usije kuipatia thamani sana dini nani dunia yako kuliko dini. Leo hii tumeishi katika jamii, zipo familia kabisa watoto wanawakomalia wazee wao. Kijana simama hapa au bibi asimama hapa, anaanza kumrejeshea mzazi wake mwenyewe, amrejeshea maneno. Kwa kuwa nini? Ukifuatilia watu wenyewe hawa wenye kuwa tayari kutaka kuwapiga wazee wao, hata enzi hizi tulizonazo, hawa wenye kuwarejeshea maneno, kuwatukana wazee wao, ni kwa kuwa hawakusoma dini, hawajui thamani ya mzee, hawajui wema wa mtoto kwa mzee wake, hawajui kwamba janna, mtoto kupata pepo ni sharti apitie chini ya miguu ya wazee wake wawili. Sasa wakati mtoto huyu yupo tayari kumvaa mzee wake aliyemzaa mwenyewe, amvae nguoni, hivi hapa ndio tunalolitarajia nini? Kwa hiyo tunaomba kila mzee wetu, kila mmoja atizame wanawe, fursa bado ipo, tuwadiriki, tuwasomeshe dini ili wapate kuithamini dini yetu na kututhamini sisi wazee wao. Dunia inapita na kila mmoja yupo mbioni. Mwanangu asoma chuo, mwanangu asoma chuo. Baada ya form 4 tu anakimbizwa chuo, aende akafanye diploma, aende akafanye sijui shahada gani. Hakuna anayekumbuka kumsomesha mwanawe dini. Ndio tukakuta jamii Ikaparaganyika namna hii. Tunamuomba insha Allahu Taala, Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe kwa yaliyotangulia na amkubalie Abdallah Saleh Abdallah, amkubalie msamaha wake, na tunamuomba Saleh Abdallah asijerudi tena, bali ajisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allahu Taala atapokelewa tauba yake. Huu ndiyo mchango wangu katika swala hili. Tunawaomba wanajamii temba waziteremshe. Swala limemaliza, lipo hize mwenyewe keshaomba msamaha. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.